Kizzdaniel alivyokuja Tanzania na kushindwa kupiga show pale Masaki na kwa sababu ni nguo, nasikia katika uvuta ni kuvute pale kwamba begi lake limepotea. Sharo simu moja ikaita bwana, Sharo wa Instagram, lete lete makodi hapa, kwa sababu wewe una connection kubwa na wasanii. Ilikuwaje Kizzdaniel baada ya kupeleka nguo zako hizi ambazo Diamond amekubali kutokea Kariakoo, lakini Kizzdaniel aliona kwamba hamna nguo inayomfaa na akashindwa kuperform pia, na wewe ulipeleka nguo na imani sijui ulipeleka duka zima. Kwanza nani alikupigia simu kupeleka nguo kwa Kizzdaniel?
Cha kwanza mimi nilipigiwa simu, Mwijaku ndo alinipigia simu kuhusu issue ya Kizzdaniel, alinipigia simu. Alafu ngoja niwatoe hofu leo wa Tanzania. Unajua issue ya Kizzdaniel, Kizzdaniel alichukua nguo azilipa na mimi alinilipa vizuri na nilienda akachukua nguo akachukua raba, alilipa vizuri. Nafikiri hiyo issue ni mchongo ulikuwa umetengenezwa. Leo mimi ndo nawafafanulia kwa sababu kashaondoka, watu washalipa viingilio, biashara ilikuwa inatakiwa ifanyike kubwa ya hali ya juu. Kwa ule ulikuwa ni mchongo ambao tulicheza kati ya mimi, Kizzdaniel, mimi nilielekezwa na wakubwa, mameneja, walikuwa watu kibao siku hiyo, management yake yote ilikuwepo, nielekezwa. Kwa hiyo nikaambiwa okay, kama ni fursa ndamka nao mjini, ndaenda mjini sana, okay, mimi niko tayari kukivaa hicho kitu. Kwa hiyo nikakivaa, ikachukuliwa kama nguo hajazipenda, lakini nguo alichukua, ule ulikuwa ni mchongo. Kizzdaniel siku ya kwanza amekuja hapa, show ilikopo haijajaza sana. Alitumiwa video, watu walikuwa wamejaa, lakini hakutaka kama anavyofanyaga kwenye recording zake, kwa sababu alikuwa ni wa moto kipindi hicho. Kwa hiyo ikatumika, mimi nilitumiwa kama wakaangalia kitu gani tukitumie ili tuweze kucancel hii show afanye mara mbili. Kwa hiyo watu walipiga hela mara hii mara mbili, si unanielewa? Kwa hiyo aliingiza viingilio mara hii mara mbili. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mchongo ambao uliandaliwa, na mimi nikaona kama ni fursa, nikaekewa hela mezani bro, na ikataeje hela mezani. Nikapewa mpunga wangu, nikachukua hela ya nguo, nikachukua hela ya hiyo issue ambayo niliambiwa. Nikaamka asubuhi nikasema poa, mimi niko tayari kuyavaa mabaya, lakini na imani hayato ni zuru poa, kwa sababu kwa ujanja wangu mimi nikasema poa, nikalivaa asubuhi.
Kizzdaniel nguo za hapa za Dar es Salaam nzima amekosa.
Alichukua nguo kwangu na kanilipa na hela. Au nikuonyeshe mpaka chatting zake mimi na Kizzdaniel bro. Mimi najua na chat na Kizzdaniel mpaka kesho.
Ni kweli nguo zake zilipotea?
Na chat na Kizzdaniel mpaka kesho.
Nguo zake kweli zilipotea?
Nguo hazikupotea na kitu chochote hakikupotea. Hiyo ulikuwa ni mchongo uliandaliwa, na kweli mchongo wetu ulienda vizuri na maisha yakaenda, na kama kawaida sasa hivi yuko zake Nigeria, na chat naye kila siku. Kila siku na chat naye. Kwa sababu mimi nilimuonyesha kitu ambacho cha ajabu.
Nguo gani na nguo gani alichukua?
Alichukua Air Force One, alichukua white plain t-shirt, alichukua jeans plain, afu akachukua na koti moja ilikuwa kali sana.
Air Force ulimuuzia kwa shilingi ngapi?
Air Force nilimuuzia kwa dola 150, ambao ni kama 400,000 hivi, kama 380,000 na 90. Yes.
Na hizo nguo zingine hizo?
Nguo zingine nilimuuzia, yani aliungisha mzigo kama dola 500.
Jumla kama shilingi ngapi?
Dola 500, yes.
Kama milioni 1 hivi na.
Milioni 1 na upuzi hivi kidogo kidogo.
Baada hapo kaambia baba wewe tembea, nasema nguo zimeshindikana.
Sasa mimi nishapewa hela, hela iko mfukoni, afu nishaambiwa niongee moja tatu tatu. Yeye sio na mambo yake, anajua yeye na mambo yake. Akasema mimi sijapenda watu walivyojaa hivi, kwa nataka wajae zaidi ya hapa. Kwa hiyo tunatengeneza content, tuongee hivi hivi kwa Tanzania, kwa sababu kama unataka kuamini Kizzdaniel alichukua nguo yangu, alichukua nguo zangu. Siku zile kulivyokucha, alivyoenda polisi, nguo ambayo kwa amevaa ilikuwa ni ya kwangu mimi, nilikuwa nimepeleka usiku. Kwa alienda na ile nguo ambayo nimemuuzia mimi. Lakini kwa Watanzania tulidoubt kama hajapenda nguo. Na mimi nilipewa mchongo bro kwenye fursa, mimi toka kijijini kuja kutafuta mjini. Kitu ninavyoitoa mezani najua kabisa hichi kitu serikali haizuliki. Mimi nakifanya. Serikali haizuru maadili na nini na nini, kila kitu sawa, ni mchongo tu kiki.
Eh bwana.
Kwenye kiki mimi nikamwambia fresh, hamna shida, twendeni. Tukaenda mjini. Kwa hiyo yote tisa, Kizzdaniel alinunua nguo, Diamond amesupport nguo, zimeuzika sana na kweli nguo zilipanda bei, watu walipandisha bei, wakaja hapa dukani watu wakazinunua nguo kama zote, ila mimi sikupandisha bei, ila in short Diamond ana upepo mkubwa kuliko mtu yoyote unamchukulia wewe. Kwenye swala la mavazi, akivaa kitu chochote Diamond kuisha. Na kuna siku mimi nisha kupostigi pia track full, Diamond alikuja kwenye account yangu pale akacomment moja kwa moja, naitaka hii. Hakunifuata DM, hakunini. So ukiona mtu wa design hiyo ujue ni mtu mwenye roho sana. Sasa mtu star kama yule ana followers zaidi ya milioni 10 nao akaja comment kwenye account yangu.
Basi Sharo, kwa kumalizia ili hapa, Niffer tumeona sasa hivi mwanadada Niffer ni mfanya biashara mwenzenu mambo ya nguo. Anamvalisha Alikiba sasa hivi.
Unahisi kitu gani ambacho anapatia au kuna kitu gani ambacho anakimiss pale akiongezeka katika kumvalisha Alikiba zidi kunoga au anapatia sana?
Mimi siwezi kusema kumdoubt kwa sababu ni mtu ambaye anapambana. Cha kwanza Niffer jamani, ni mtu ambaye amepambana sana. Wasimchukulie poa. Unajua sasa hivi unajua anaonekana watu wanachukulia chukulia poa. Unajua kutengeneza brand bro ni kazi sana.
Yeye anasema anamvalisha Alikiba lakini watu wanamhusisha sana na mahusiano mpaka mke wake na vitu kama hivyo.
Sasa
Tuachane kwanza kwenye mahusiano. Wewe unahisi kitu gani kinamisi katika kumvalisha Alikiba au kiongezee atishe zaidi Alikiba zidi kuwaka au Alikiba anampatia sana sasa hivi ana looking good Niffer?
yes, of course anampatia. Sasa mtoto ambaye ameshakaa kwenye nguo miaka miwili mitatu, lazima mbona Alikiba anapendeza vizuri. Alikiba tumemzoea anapendeza simple, sio mtu fulani wa kushout sana. Na yeye naona mimi anaenda naye sawa, sio ni chochote alichoharibu, sio ni sehemu yote labda alikovuruga, naona anamvalisha vizuri. Na ni mwanamke, afu mtu akisema Alikiba atembea na Niffer, kawaida yule si mwanamke na yule ni mwanaume. Kama yule amempenda, lazima atembee naye kawaida, si mwanamke. Hata mimi ningekuwa na ukaribu na Niffer. Niffer ni mwanamke mzuri, angetaka labda eti atembee na mimi, na mimi ningetembea naye.
Wanasema Niffer anaingia sana deep sasa kwenye maisha ya Kiba, kupiga picha na watoto wa Kiba mpaka wake wa Kiba au wazazi wa Kiba wana mind Niffer, bwana wewe achana kupiga picha na watoto wetu. Mara mke huko anadai talaka, anasema maki Alikiba alimfollow Niffer alafu akamfollow mke akadai talaka pale kwa sababu kwa nini labda inahusishwa hivyo? Alafu Niffer mwenyewe anaweka engo ya kumvalisha Alikiba.
Bro, nikwambie kitu kimoja, unajua mwanamke yoyote ambaye kwa mfano mwanamke yote ambaye ukimpa kazi au anakuvalisha, wewe ukimweka karibu, basi ujue kuna kitu ambacho kinaendelea kati yenu wewe na yeye. Niffer akitembea na Alikiba kawaida, Alikiba akitembea na Niffer kawaida. Yule ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Huenda mwanaume hisia zake ndo zimegongea pale, kwa anachanganya mavazi pamoja na mapenzi kawaida. Afu amnaga mtoto wa kike ambaye anaenda kwa mtoto wa mtu tu kumchukua la kaka bila ruksa mwanaume. Kwa hiyo ukiona mpaka Niffer anapiga picha na mtoto wa Alikiba na nani, jua Alikiba ndo amemruhusu amefanya vitu vyote. Kwa Alikiba wa kumlaumu ni Alikiba, sio Niffer. Usimpe mzigo mzito Niffer. Afu pia mimi nafikia wanawake hawapendanagi bro.
Watu wanamwandama sana Niffer.
Hamnaga mwanamke ambaye anapenda mwenzake mwanamke mwenzake afanikiwe. Wanawake ni watu ambao wanachuki mwanamke mwenzao akifanikiwa. Kwa mimi kwa hiyo namuunga Niffer mkono. Na wenyewe wajitafute upande wao, wajitafute upande wao wafanikiwe. Kwani kumshika mtoto kuna kitu gani ambacho Niffer kakifanya kibaya jamani? Yule ni mwanamke mpambanaji, kawapiga gap. Na mimi nafikiri tena hivi wanavyozidi kumzonga zonga hivi, nafikiri ndo atazidi kupiga gap zaidi, kwa sababu Mungu huaga anambariki yule mtu ambaye anapigwa mawe kila siku.
Mke mkubwa kadai talaka.
Yeye sasa ni upande wake, mimi habari za mke mkubwa sisi.
Alikiba unajua follow mtu lakini amemfollow Niffer afu akamunfollow.
Kamfollow, kampenda, nikampenda kuanzia kwenye mavazi, hata kama ni mapenzi hayo ampenda. Kwanza mimi mwenyewe napenda vi. Napenda kwanza ampende mtu wake wa nyumbani, maisha yaendelee. Na ikiwezekana Niffer kama kweli anapendwa kimapenzi, na mbebe na mimba naye azae. Kwa sababu unaona wanawake wanakuwa na chuki sana. Unajua Niffer ni mtu ambaye amepambana. Mimi sipendagi mwanamke akiwa anamchukia mwanamke mwenzake. Wanawake wengi wana tabia hiyo ya kuchukiana mtu akiwa ameenda kidogo.
Story moja ambayo huenda wewe unaijua kwa sababu ni mfanyabiashara Niffer mwenzako ambayo watu hawaijui, hem tuoneshe ambavyo the way Niffer anavyopambana, labda tunaona leo anamvalisha Alikiba lakini huenda kuna vitu huko nyuma alikuwa anavipambaniaga si hatuvijui.
Amnaga mfanyabiashara ambaye hapendi mafanikio. Na mafanikio, ukitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa lazima udili na hawa wasanii wa nini mpaka akupe fursa mtu kama Alikiba. Sio rahisi. Mbona mimi nimemvalisha Alikiba kwenye video yao, wamefanya King Music ile yote ile. Walikuwa wote kundi ile nyimbo iliyotoka juzi. Mimi ndo nimepewa ile kazi ya video, nimefanya, nimewavalisha, nimejisikia vizuri na watu kibao walikuwa wanataka ile fursa. Kwa hiyo ukiona Niffer leo anamvalisha Alikiba, sio namhusisha na mapenzi na Alikiba, ni haki yake. Niffer ameaso sana. Ameaso sana. Behind za hapo kaaso, kahangaika. Kwa hiyo yani sio mtu wa kumchukulia poa. Mimi nafikiri hata wanawake wanaomdoubt, hamnaga mwanamke ambaye hapendi umaarufu bro. Wanawake wa Kitanzania ndio watu wa kwanza wanapenda. Hata huyo mwanamke ambaye amemtukana Alikiba, nafikiri anataka, ambaye amemtukana Niffer, nimekosea. Ambaye amemtukana Niffer, nafikiri anataka umaarufu kupitia Niffer, kwa sababu Niffer tayari amekuwa maarufu kuliko huyo mwanamke ambaye kamdoubt Niffer. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi nafikiri huyo mwanamke tu labda naye anataka kiki.
Bwana mtazamaji wa Carrymastory, mimi naomba niishie hapa, mambo ni mengi mjini kwa moto sana ise. Mji wa moto, mambo ni mengi. Huku mara nguo, huku mara mahusiano, huku sijui nini. Hii hapa ni Carrymastory. Alafu kama huja subscribe utakuwa unaniangusha kweli mwanangu. Fanya kusubscribe. Mimi naitwa Twitch, behind the camera wa kumuita TK. Bwana, till next time.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.